Ni mwanamke akitofauti sana kwenye uigizaji na wanawake wenzio kulingana na maudhui ambayo unayacheza. Hii kwako ina tafsiri vipi?
Kwangu mimi najivunia kwa sababu utofauti wangu na wengine umekuja kwenye action.
Ndio.
Na kufanya action bwana sio kazi rahisi.
Ndio.
Yaani ni kazi ngumu kwa sababu lazima uache upoteze muda sana kujifunza ngumi.
Kweli.
Najivunia kwa hilo. Kuwa na moyo wa kusema kwamba nataka niwe tofauti na watu wengine. Kwangu mimi imenipa hamasa zaidi ya kutaka kuendelea kufanya action movies, action series zaidi na zaidi.
Ndio.
Yes, kuliko drama. Yeah.
Okay. Na tuzungumze sasa kwenye kazi zako. Katika kazi zako nyingi ulizozifanya, lakini najua kabisa kuna ile moja mtu ambaye imekutambulisha mjini mpaka sasa hivi tunakuona kwa Lamata. Na watu wasema tusisahau macha kwa
Kwa msala
Kwa msala upitao.
misala upitao.
upatao, yeah.
Ni nani ambao sasa hivi aliweza kugundua kipaji chako mpaka sasa hivi tunakuona kwenye kazi?
Kazi yangu ya kwanza mimi kuifanya ilikuwa ni mpaka ikaenda viral, japokuwa haikuwa kwenye kiwango kile. Ilikuwa ni movie ya Mtunis, Mohamed Mtunis.
Antonis.
Ilikuwa inaitwa Tugawane Maumivu, ilikuwa ni mwaka 2014 nafikiri.
Mtu ametoka mbali.
Lakini yeah.
Ah, sana kapambana Mulki.
Somo anaelewa.
Amepambana sana mwali wangu.
Lakini kazi ambayo imenipeleka mjini rasmi ni Jua Kali. Yes, watu wote wakanijua na nini na nini.
Mm.
Jua Kali ilinitambulisha kwa mara nyingine rasmi official.
Mm.
Dili ndo zikaanza kuingia tofauti tofauti.
Yes, yes.
Kwa hiyo mambo ndio yakaanza kufunguka zaidi.
Mwanzo yakaanzia pale kwenye Jua Kali yakafunguka zaidi.
Mashallah.
Way back nilikuwa nafanya video vixen na nini na nini, lakini haikuwa kama Jua Kali.
Mm.
Jua Kali ndio official.
Mm.
Okay.
Na ndio mpaka sasa hivi unamwona Mulki yuko rere rere.
Mpaka sasa hivi alhamdulillah. Yes.
Tajiri tunaye na tunatamba naye.
Mm. Na tunatamba naye, sio shida zake hizo.
Hebu tuambie sasa katika kazi ambazo ulizokuwa ukizifanya na katika pia ulipitia kwa
Yes, Tuesday Kiangala.
Tuesday Kiangala.
Kiangala.
Mm.
Yes.
Tuambie nanilio katika video vixen nimesema pia umepitia.
Yeah.
Kazi gani labda msanii mkubwa ambaye umefanya naye? Yaani labda enzi hizo naye ni mdogo sasa hivi ni mkubwa.
No, nimefanya na wasanii wakubwa sasa hivi na we wa sasa hivi mimi most nimefanya na wasanii wakubwa.
Kama nani?
Alikiba, Mbosso, Marioo, Harmonize, Mr. Nice.
Na katika wasanii wataja hivi ilikulipa sana zaidi, hatutaki kujua kima.
Kwa kati yao ambao kati yao ambao uliowataja hao
Wazungu wanasemaga rough budget. Kati yao uliowataja kuna Mbosso, kuna Alikiba, kuna nani? Harmonize umesema na Mr Nice.
na Mr Nice amesema.
Ipi ilikulipa sana? Si kwa ubaya.
Inanilipa sana.
Ni yeah.
Fine, sio kwa ubaya ya. Ilo nilipa sana ni Mbosso.
Wimbo gani?
Mbosso eh?
Nadekezwa.
Na kweli lazima udekezwe.
Nani?
Kwa staili ya kulipwa sana lazima udekezwe Mulki.
Hey, umeona?
Na pia muonekano wa kudekezwa nao.
Unao kwa tumepinga.
Kwani tumepinga jamani?
Mshono una umbo kiatu na nywele dada unalo.
Habari ndio hiyo. Kila kitu uko na kila kitu uko
Hii sio Uturuki hiyo Mulki.
Hapana.
vyedi. Kigodoro hakijapita hapo lakini Mulki.
Hapana. Nisimame au nivue?
Hebu simama kwanza. Hebu
Tuone.
Au nisimame nivue?
waonyeshe.
Usituvulie.
Simama waonyeshe, waonyeshe. Maana wao Mulki sikiza naika kigodoro, mara sijui ni nini.
Tuoneshe tu. Uturuki mbali, Mloganzila karibu tu hapo nauli 800.
Mara hebu kwanza tuone haya mambo.
Wewe shika hapa utaona.
Mm.
Ingiza hata mkono.
Somo unaonaje hapo?
Amna we. Vyedi.
Yaliyomo yamo.
Yamo kama yote.
Sio cha kuchaji hiko.
Hata sio cha kuchaji kimwenzangu.
Kipo chenyewe, hiki chenyewe from the mama land.
Hiki chenyewe hiki. Habari ndio hiyo. Kitu kipo mama. Chezea wewe, ndio maana ule mtu wa hivi ndio maana.
Ndio.
Wewe.
Mambo fawaksha.
Sasa je, unazoza unabwata?
Mimi nazoza somo.
Unazoza.
Hapo unaliruka jambo lako. Kwa unajikuangalia
Jambo langu lipi? Kwani hivi kwenye kipo nani?
Kodi zenu, kodi zenu, mnataka kuambizana?
Tuangalie kwenye
hivi kwenye pochi yako hamna kitu gani?
amna kuna kitu gani kwanza?
Hatukosi
Kwenye pochi huko.
Hilo
kwenye pochi.
Kwanza pochi yenyewe.
swali nilijua mtaniuliza.
Kwanza pochi yenyewe si umeiona? Wewe chezea pochi ya mwari wangu wewe.
Hilo nilijua mtauliza.
Hailali meno sinya imesimama imara.
Halo, jamani pochi mmeiona?
Hamna mambo shilingi ngapi unatembea nayo Mulki?
Hebu jamani.
Siku hizi mambo ya kwenye pochi, kwenye keshi, mambo ya kizamani, mambo kwenye simu. Niambie simu yako ina bei gani?
Mambo tuna simu kwanza.
Hamna contact hamna
Tutaona hapo baadaye.
Unataka nikuonyeshe au niongee?
Hatuna kwa vitendo.
Mambo kwa ushahidi pia, tuangalie masario.
Mambo kwa ushahidi.
Hawa ndio timu Jua Kali bwana.
Salio kubwa au dogo?
Wacha we.
Jamani. Haya mambo itakuwaje?
Imethibitishwa, umepokea. Sio umethibitishwa.
Jamani mimi na
Apenda mambo ya Jackson.
Tadi umemwona mwana alivyochachuka leo?
Amechachuka au sio?
Yaani wa ugwadu kama mbengwangwa.
Ulinzi na usalama upo kwake.
Leo ulize kabisa.
Yaani kwenye ukiachana ya mambo ya miamala sasa kuna mambo ya kidigitali. Yaani humo kwenye pochi hamna kitu gani?
Vitu vinginevyo yani.
Ukosi kutembea na kitu gani?
Funguo ya gari?
Fungu ya gari, hamna vitendea kazi humu.
Eh. Hapana.
Mtoto wake vitendea kazi jamani.
Sivitembei navyo. Sitembei navyo.
Mtoto wa kike we.
Kazi ngumu, tule
Kazi ngumu, ile
Sitembei navyo.
tushibe.
ushibe. Hatari. Ya jamani.
Somo.
Oh, niambie udugu.
Kuna jambo lako ulinong'oneza ndugu yangu. Naona hii swala nao naliruka sana.
Mie. Au sio wenyewe mwali wangu mengine ndio maana anafunika funika.
Naogopa.
Mwenzangu usiogope. Lakini shehe kashatupa ruksa, shehe katupa ruksa, kasema nyinyi malizeni tu.
Kunao kama mawili. Hivi ulisema kwamba ukitoa kazi unazofanya na Isarito, kitu gani kingine kinachovutia kwa Isarito? Wewe uliuliza hili swali, lakini kasema sio mwanzisha.
Ndio maana nimekwambia wewe maliza tu. Mimi si wala huna hata unafiki.
Sasa tatizo linaonekana mimi ndio mnafiki sana.
Hapa tupote kazini.
Yeah.
Unafiki wote mnao.
Oh, haya sasa unaona?
Ila mnashindwa tu nani aanze nani amalize. Wote unafiki mnao.
Oho. Kwa tunasukumiana. Haya, kwa hebu tuambie jamani, ukitoa mambo ya kazi kitu gani kwa Isarito ambacho kinakuvutia?
Wewe kama somo ukimwona Isarito nini kinakuvutia?
Sasa mimi yule jamani, mbona leo yamenikuta?
Leo mshauri hana ushauri.
Mimi binafsi zinanivutia movie zake, napenda tu movie zake Isarito.
Kimeumana.
Umenielewa? Mimi napenda, mimi binafsi, mimi batu leo.
Miba tu.
Mimi napenda Isarito the way
Sio kazi zake, ukimuona muonekano wake, kitu gani kinakuvutia?
muonekano wake. Mimi napenda the way lilivyo jitu jitu vile.
Umeona eh?
Hivyo kwanza. Cha somo napenda hicho.
Imeisha hiyo.
Na wewe unapenda nini kwanza?
Imeisha somo.
Sasa kwa hiyo ninachopenda somo leo mwalimu kwenye hicho hiko. Wewe bwana kingine chagua kingine. Hicho niachie somo nimechagua mimi.
Tofauti cha kusema somo kitu gani kingine kwa Isarito?
Wewe kingine.
He's a cool guy.
Cool.
Okay.
Yeah.
Humble.
Humble, kindness.
Afu Isarito unajua sio mtu wa kutalk talk, maskini yeye yuko calm tu yani.
Yes. Very kind, yeah.
Kwa hivyo ndio unapenda mwenyewe. Yaani ukimuona tukiona vile tu mwenyewe
Yeah. Sipendi mimi mwanaume mdomo mdomo mwingi na nini no, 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 no.
Jamani Isarito umeweza mpaka umeweza tena.
Na mtoto wa action tu.
Sipendi mwanaume maneno mengi. Action.
Okay.
Kama ushakutana na mwanaume maneno mengi.
Kwa hiyo ina maana Isarito ni vitendo tu, anaga maneno mengi. Yeye ni vitendo.
Vitendo gani?
Si ndio tunauliza jamani.
Haongei sana, not vitendo.
Na vitendo tu, matendo yake mazuri yani pia.
Matendo gani?
Tabia.
Tabia zake nzuri, wewe unaziona.
Si ndio hizo yani ndio hivyo tunajibizana hivyo jamani.
Alipokuja ukamuinterview hapa, si alikwambia?
Mwenyewe yani jamani.
Mimi napenda mwanaume asiokuwa na mdomo sana.
Yeye anasema mambo yake ni chini ya carpet nini vitu vyake.
Amesema eh?
Yani vya chini ya carpet.
Vitu vyake low key sana.
Low key hapendi mambo.
Ndio alivyowaambia. La, eti Abduli kweli?
Sasa Abdul tena nini, hebu mwanza wewe shehe kwanza shehe kwanza hebu mpumzishe kwa ngoja nimpepe kwa sababu tunakuja huko. Leo shehe tunaenda tunatamba naye.
Tari.
Mbombo ngafu leo.
MULKY, lombo mbongafu.
Cha kike leo eh? Au cha mambi cha madebe.
Hiki sio cha kike, hiki leo cha kilema, miguu hapo hapo, mikono hapo hapo. Hiki cha leo. Hatari.
Hatari sana.
Ni vizuri kama msanii, lakini pia tupo kwenye kujifunza na si kwa kwako peke yako, lipo lilotokea watu wengine. Ruksa lakini kuuliza.
Go ahead.
Go ahead.
Yeah.
Thank you baby girl. Somo.
Wewe tena na kinge.
Nimetuanga au?
Unataka kuuliza connection?
Na kinge umuumu.
Mbona umekuja haraka ni pepe?
Pole.
Umepatikana leo. Leo rais wa shoti.
Halo, tunapepewa sisi. Hebu na mimi nipepee kwanza. Mambo ya connection eh.
Hii swala la connection ni vipi ndugu yangu?
Maana limekaa vipi?
Limekaje kaje? Maana nao tupakiumiza kichwa tukasema kwamba
Pambe. Pambe.
Pambe.
Pambe kwa kweli?
Wewe umeniuliza vipi? Au unataka kuuliza kwamba ni mimi au si mimi? Maana kaniambia swala la connection vipi?
Yeah,
Yaani hapa iko swala la connection.
Pambe.
Tunataka kujua ile connection ulikuwa ni wewe kweli au wamefanya habari zao.
Mambo ya
Wewe somo kwa unavyonijua. Ulivyoona ile connection.
Sasa mimi unajua kwa sababu ya mambo ya digitali mimi sio mtaalamu sana. Mimi ndio maana nikasema pakija mwali wangu tumuulize.
Achana na mambo ya digitali. Wewe si umeona video, wewe video si umeiona?
Sasa video zenyewe si ndio kidigitali? Hebu bwana tuwajuze bwana wetu.
Sio mimi.
Hayo ndio majibu tunayoyataka.
Na mtu alikutengenezea hivyo umeweza kumfahamu?
Sijataka hata kumfuatilia.
Labda ulimchukulia hatua gani?
Hapana.
Unao kumfuatilia?
Hapana.
Ila nyie binadamu wanapenda kuchafua watu.
Si shekhe, kuna mtu nyota inawaka tu, yuko mwezi mbaya mwezi peke yake, tena nyota nyingi barabarani.
Wamemwona mwali wangu sasa hivi yuko lelelele. Mwali wangu namba imetoka nani maji ya kwanza.
Kwenye mafanikio huwezi kupata watu wote watakupenda.
Kweli.
Kwa hiyo lazima upate maadui, upate challenges ili uweze kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi ile kwangu ilikuwa ni kama challenge. Imekuja, nimeipokea.
Ndio.
Ndio.
Unatakiwa kikubwa, unatakiwa uwe na subira.
Kweli.
Ukipata tatizo lolote unatakiwa useme faina mahali.
Yes.
Ina mali yusra yusra, eh? Si ndio hivyo au si nimepatia?
Yes.
Maana
Mashallah.
Yes, faina mahali yusri yusra.
shehe naye. Shehe atanirekebisha maana mimi ndio hivyo hivyo tena.
Yeah. Kwa hiyo nimelipokea. Sio mimi. Unajua kitu ambacho wewe hujafanya hakiwezi kukuteteresha kwa
Ndio
Ya
chochote.
kabisa.
kweli.
Yule mwanamke ukimwangalia vizuri ana tattoo kwenye mkono. Mimi maisha yangu yote sina tattoo, mwili mzima. Kwa hiyo sasa si hakikunisumbua, hakikuniyumbisha.
Mashallah.
Ndio.
Sana sana nilikuwa nachoka na message za watu kwamba kweli yule ni wewe.
Yeah.
Unajua mtu lazima akuulize kweli yule, tofauti ya watu ambacho walijua kwamba ni mimi, upara na weupe.
Yeah. Ndio. Yeah, ndio.
Basi.
Na labda Mulki hapa unawaambia nini labda watu ambao wenye tabia kama hizo ambao wanapenda labda kuwachafua watu ukiwa kama kioo cha jamii, kutoa vitu kama hivyo labda
Kwa sababu ni faragha, mtu umekubaliana na mtu naye faragha ile.
Sasa aliyeposti, aliyerekodi
huyo sijui alirekodi, yani kwa ujumla wote waliotengeneza, yani waliotengeneza wenye kasumba kutengeneza michoro kama hiyo.
Kwa ujumla. Yaani wenye kasumba kama hizo. Kwa sababu ina hii swala sio la kwako,
wange
Maanake
ilimtokeaga Lulu Diva na baadhi ya
yes.
watu wengi waga vinawatokea sana.
wasanii pia, yes.
Mimi ningewashauri tu wangeachana na hizo mambo kwa sababu kuna watu wengine sio wa kupotezea mambo kama mimi. Kuna wengine wanakuwa wanavichukulia vitu kwa ukubwa.
Ndio.
Kwa next time vinaweza vikawakosti zaidi, wakajikuta wanaenda jela, wakajikuta wanapoteza vitu vyao vingi kwa sababu ya mambo ya kipumbavu, kwa ajili ya kumchafua mtu for no reason.
Kwenye matatizo ya ujinga.
Yeah.
Kwa hiyo wangeachana tu na hizo mambo.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka kujua ile uliona mwenyewe au ulipigiwa simu na mtu, nataka tufahamu ulipataje pataje hiyo issue kwamba Mulki tunaona.
Nakumbuka tulikuwa mkoani kwenye kampeni, right? Tulikuwa kwenye kampeni, tulikuwa tunamalizia kampeni, nikapigiwa simu na mtu wa pale pale, kuna video inasambaa inasemekana ni wewe video, lakini connection. Nikasema hebu nitumie niione, nikatumia, nikamwambia hapana, huyo sio mimi. Kwanza mwanamke mashallah akajaliwa. Nikamwambia yule sio mimi. Kingine hapo huyo mwanamke anaonekana ana tattoo. Zilikuwa video mbili. Kuna mmoja alikuwa kama mweusi mweusi, kuna mwingine alikuwa kavaa vesti jeupe.
Okay.
Na watu walikuwa wananifananisha na mimi alovaa vesti kwa sababu picha yangu ya mwisho kuiposti nilikuwa nimevaa jinzi na vesti nyeupe, nilikuwa nina kipara.
Nyeupe.
Na yule msichana alikuwa na kipara na kwenye connection alikuwa na vesti
Okay. Kwa hiyo
Watu kuunganisha doti.
nyeupe. Yes.
wakagongesha nyaya binadamu wenye kazi zao mbovu hao.
Binadamu kula kutafuta maisha ya kwenu, kutafuta tonge mnashindwa. Connection unaweza kuunganisha behewa.
Aha. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyotokea, nikamwambia hapana, sio mimi, nikamuonyesha kabisa, nikamtumia huyu ana tattoo, mimi sina tattoo hivi na hivi.
Okay.
Wanaonijua walijua sio mimi.
Kabisa.
Yeah, ila wasiokujua ndio hao wakaanza kutangaziana sasa.
Kwa hiyo wasiojua obviously kivyovyote vile kwa yule mwanamke lazima ungesema ni mimi.
Mara kwanza ilikuathiri nini?
Yes. Haikuniathiri kwa sababu haikuwa ni mimi. Unajua kitu nimekwambia, laiti kama ingekuwa ni mimi kingenivuruga.
Yeah.
Haikuwa mimi, kwa hiyo hapana.
Wewe ulichukulia poa tu.
Cha zaidi, sio poa. Kwa sababu kuna watu wengine wangu wa karibu wakaanza kutumiana message like tulisema kiko wapi? Kwa hiyo iliamua itoke ile video ili pia Mungu anionyeshe kuna watu ambao wako upande wangu na wabaya wangu.
Yes.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kuna namna moja ilinifunza, kuna vitu ambavyo kwanza ilinikuza kiakili,
Kupembua.
Ndio.
ilinikumbusha kwamba sio kila hatua unayokuwa unafikia kila mtu anaipenda.
Anaipenda kabisa.
Anaipenda kweli.
Kwenye mafanikio yako lazima utakuwa na maadui, wengine ni watu wako wa karibu zaidi.
Wa karibu. Sawa sawa.
Kwa hiyo ilinifunza vitu vingi vizuri na vibaya. Yeah.
Neno moja zito na kubwa, kama wewe ni mwepesi, hilo la mwisho hilo kayatupa.
Maneno kuntu mwari wangu, mwari ameyatupa.
Na kayazungumza kiukweli, hajapindisha kama zigzag, kanyosha mchoro vile vilivyo unavyotakikana. Maana unajua kusoma unavyozungumza unaambiwa vipata shida hizo kujua tu kwa karibu tu hapa.
Yeah.
Habari ndio hiyo habari.
Ukisikia tunavyosemaga msemo wetu hapa, uchakavu wa mahakama si nafuu ya hukumu,
Yeah. Ya hukumu kabisa.
Yeah.
ndio inakuwepo hapa hapa.
Yeah.
Binadamu tunaishi nao.
Na mwari, kabla tujamaliza, labda atupe neno moja kwa mashabiki zake ili tuje kwa shehe sasa.
Kwa shehe.
Maana muda nao sio rafiki.
Mi mashabiki zangu kiukweli nawapenda na waheshimu kuliko kawaida.
Ndio. Ndio.
Nawashukuru kwa kila kitu ambacho kilitokea huko nyuma, hawakunitupa mkono for real. Walikuwa wananitumia message nyingi sana, pole, changamoto na nini. Yote 9 10 kwa kuendelea kunisupport. Ndio kitu kikubwa ambacho nawashukuru na waombea kwa Mwenyezi Mungu kila siku.
Yeah.
Nawashukuru sana. Yaani sina neno zuri la kuwaambia zaidi ya kusema kwamba nawashukuru na nawapenda sana. Yeah.
Neno moja kwa chambuchambu nalo.
Muache umbea.
Tutakula wapi? Na hii ndio kazi yetu inatuweka mjini. Tukiacha umbea utatulipa mshahara mwari.
Tukiacha
Tafuteni kazi nyingine, acheni umbea.
Hii kwa hiyo ni kazi mbaya hii.
Hii mbaya hii.
Hii bwana sio mbaya. Mbona hii nzuri?
wewe Mulki kutuacha hivyo ndugu yangu.
Bwana nawapenda ndugu zangu.
Eti jamani kweli.
Kama mkitaka mafaili mengine ya umbea mnipigie simu ninayo.
Unayo mengine.
Hapo sawa.
Oyo.
Mambo hayo tunapenda sisi haya.
Aya mambo tunayapenda.
Huyu kwa hapa hapa tutamalizana naye.